Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail kullu nafsin dha'iqatul maut ila akhiril aya. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail kafa bil mauti wa'idhan wa fi riwaya kafa bil mauti wa'dhan. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimamishwa nami japokuwa nilikuwa nikipendelea ndugu yangu Sheikh Muharram wa Mziwanda aseme, lakini nadhani hali yake si nzuri. Anasema mzima, lakini kapendelea niseme mimi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa. Binafsi mimi sina cha kusema, niseme tu wa ghayatul madhi fi ulaka ibtida'u laita shi'ri ma qalahu shu'ara'u. Yaliyosemwa ndiyo niliyosema mimi, kwa sababu Habib Alwi ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni ghaniyu bidhikri, hakuhitajia kutajwa, alifanya kazi ya kujitaja. Na hapa ndio kwenye faida kubwa. Moja katika sifa ambayo wanaikosa wanachuoni ni sifa ya ulezi. Mwenyezi Mungu huwawafikisha wakasoma na wakapata walichokisoma, wakafundisha, lakini wakakosa kulea. Binadamu katika mapito yake kwa wazee wake huwa akatunzwa na huwa akalelewa. Wengi tufanyavyo huwa tunawatunza watoto, lakini hatuwalei watoto. Kumtunza mtoto ni kuhakikisha anakula nini, anavaa nini, akiumwa unampa tiba gani, unampeleka wapi. Wengi tuko hivyo, na ndio maana utaona wengi pia tuliwekewa ma school buses. Kule ni kutunzwa, lakini kulelewa wengi tunakosa. Na malezi ni nini? Ni kugoteshwa ukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa yeye ndiyo kila kitu kwako wewe binadamu. Sharifu Alwi alikuwa pamoja na ilmu aliyokuwa nayo nyingi tu, hatuwezi sisi kinywa kama hiki kutaja madariki yake ilmia, lakini alikuwa na juhudi ya kulea. Mimi ni mmoja katika watu waliolelewa na Habib Alwi katika mianzo ya miaka ya 80 mpaka kwenye 84, 85 nikaondoka Lamu. Mmoja katika bakti niliyoipata nimemuona yeye, pia nimemuona babie Said Muhammad Din, na hata siku ile aloanguka mie ndo nilombeba, nikaingia naye kwa shangazi pamoja na wenzangu wanne. Nimemuona alhamdulillah, pamoja na kukaa darasani akakufundisha harfan harfan, lakini ndani yake kuna malezi, anakufuatilia alichokusomesha jana, leo umeamka nacho vipi mitaani, sio darasani. Hakungoji darasani, Alikuwa akiweza pia kukutengeneza kofia hivyo ulivyovaa sivyo. Wengi hatuna hiyo. Mwenyezi Mungu amrehemu. Wasia wangu ili nikae chini waje wakubwa. Watu hawa wanapita, watu hawa wanapita tena kwa wimbi kubwa sana. Wale watu waliosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnasi. Hii ni hadithu sahihi. Uzuri wake hata ukitizama katika silsila tu sahiha ya Albani imo. Msicheke sasa, ndio tunavyopelekwa. Kuna watu wanasubiri sasa, hebu unastashhidi na kitu gani? Basi hii imo. Khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora ya watu. Hiyo khairia anahitaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bora katika jamii, mtu bora ni yule mwenye manufaa zaidi kwa watu. Nimemsikia hapa Sheikh wa wilaya akimtaja Daktari Bwana Dau. Khairun nasi anfa'uhum linnasi. Kwa nini? Yafna al-ibadu wala tafna sanai'uhum. Imesemwa hivyo, watu wote unawaona watakufa, lakini nini wamefanya, hiko kipi kilichofanywa na wale hakitokufa. Agizo na wasia wangu uko hapo, nikae chini. Fakhtar li nafsika ma yahlu bikal atharu, jitafutie mwenyewe kitakachotia ladha utajo wako baada ya kufa kwako. Jitafutie. Habib Alwi tunayemtaja hapa ni mtu aliojichagulia kwa kuitoa swadaka nafsi yake. Kuna kutoa pesa kitu mbali, lakini kuijitoa wewe nafsi yako ukawapa watu. Mmoja katika washairi naye ni Abul Atahi anasema, tajudu bin nafsi wa anta dhaninu biha waljudu bin nafsi aqsa ghayatil judi. Tajudu bin nafsi jumlatun khabariya lafdha inshaiya maana, ay jud bi nafsika, jitoe, itoe nafsi yako kwa watu, itoe. Wa anta dhaninu biha, ilhali wewe unaitaka nafsi yako. Hakuna mtu asiyojitaka. Mimi binafsi najitaka sana, lakini maelekezo hapa nakwambia itoe nafsi yako wewe, wewe jitoe, wape watu, kitu ambacho hakipo sasa hivi. Wote tumeangukia pale pale, wa uhdhiratil anfusu shuha. Lakini tizama, wa man yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, na sisi asitunyime udambwi udambwi wa yale mambo yake. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.